Ngoma inaanza, pana huyu dada yuko na kitaulo tu anaoga. Basi dada yeye anafurahia kinoma, unaambiwa, akiwa na kinguo chake cha kumtoa nyoka pangoni. Binti jina lake anaitwa Belinda, lakini kifupi tutamwita tu Bella. Mara ghafla Bella akiwa anaendelea kuoga, kanaingia huyu mwamba. Mwamba ni bonge moja la tajiri, yani ni bilionea mpaka utamtaka. Basi mshikaji akanamwona tu dada kavaa kitaulo tu, unaambiwa. Mshikaji bilionea akawa anajikuta anapagawa kinoma na huyu binti Bella, na mshikaji tajiri jina lake anaitwa Jabari. Sasa kumbe mwamba tajiri Jabari, mwamba yeye ni kichecha dunia nzima, lakini mara ghafla kuna kitu kinakuja kutokea kati yao, yani itakushangaza kinoma. Da, ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embo subscribe channel, halafu karibu kuutazama mchezo mzima, manake mimi naamini utaupenda kinoma.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na little name, come on, you know my name. Ebana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Make sure umebonyeza button ya like, lakini pia make sure umebonyeza button ya subscribe na bonyeza button ya kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako hapo chini, niambie vipi, filamu ni unyama mingi sana ama filamu sio unyama mingi sana, na karibu kuitazama filamu. Sasa ngoma inaanza, pana huyu binti amepanda taxi na hii ni safari ya kwenda kumtembelea mama yake. Jina lake anaitwa Belinda, lakini kifupi si tutamwita Bella. Na ile Bella amekamata simu, anasikiliza ujumbe wa sauti ambao mama yake anamtumia Bella, na anamwelekeza binti yake Bella aende wapi nyumbani kwa mama. Lakini binti Bella anasikiliza ujumbe kwa kukwama kwama kweli, manake mama yake anaonekana anatuma ujumbe akiwa na mambo mengi mno, yani yuko busy kwelikweli na majukumu yake ya kazi mpaka anashindwa kutuma ujumbe vizuri. Basi binti Bella kana anamuuliza mama, mama, hapo ulipo pana umbali gani ili nimwelekeze dereva? Lakini huwezi kuamini mama kana kata kabisa mawasiliano. Da, binti Bella kana shangaa tu, mamangu kinamkuta nini tena? Sasa huko upande wa pili ndio kwa mamake na binti, jina lake mama anaitwa Helen. Basi kuna dada mmoja amekuja kwa Helen ili anampigia makelele kinoma dada Helen kwamba mwambie bosi wako Jabari amenilala tu, na baada ya kunilala sasa hivi anajitia hataki kabisa mawasiliano na mimi, wakati mimi naye tumeshiriki vitu kibao tu. Sasa mwambie ataona, mimi naondoka. Huyu dada anaondoka akiwa na hasira kwelikweli, na amemkanya kinoma huyu mama Helen kwamba mama afikishe hizi taarifa kwa bosi wake, bosi ataona. Mara ghafla mama Helen basi akana shangaa anapigiwa simu na mtoto wake Bella. Bella anamuuliza mama, mama, hukunipa mawasiliano vizuri, ulisema uko wapi? Helen akawa anajibu kwamba binti yangu mimi bado nipo kazini, kwa hiyo fanya uelekee nyumbani, mimi ngoja nimalize kazi za bosi. Lakini binti yake Bella akanamwambia mama hapana, na kupitia hapo hapo ofisini, halafu ndo taenda nyumbani yote. Saa mama ile mama kana shangaa tu. Masaa akaendelea kusonga mbele. Ofisini pana humshikaji. Humshikaji ndio bonge moja la tajiri, jina lake anaitwa Jabari, lakini kifupi tutamwita tu Jabi. Bosi Jabi akana kagua tu hapa ndani kama mama amefanya usafi vizuri kwelikweli, manake mama ni msaidizi wa bosi. Lakini kwa bahati nzuri mama Helen ile kafanya usafi vizuri kinoma, na ile akana mwaga bosi kwamba mama lazima awahi kurejea nyumbani, manake ana mgeni. Kwa hiyo mama Helen ile ana haraka kinoma, anamwambia bosi ngoja, kuna mgeni ambaye anaenda kuzungumza naye hapo nje mara moja tu, halafu mama Helen atarejea ndani kwa bosi. Mama Helen yuko fasta fasta kwelikweli, akawa anatoka nje. Hapa nje kuna huyu binti, kumbe ndio binti yake Bella, na mama akana mwelekeza binti yake Bella kwamba umekosea kwelikweli kuja hapa kazini, ilibidi uende nyumbani. Na ile mama ni kama ana njaa kinoma, ile akaa anakamata soda anaibugia tu, naambiwa. Binti yake Bella ile anashangaa tu, manake mama ni kama hana utulivu kabisa. Akana muuliza mama, mama, kwa nini unakunywa soda kiasi hicho? Kwani shida ni nini? Basi mama akana sema iko busy kwelikweli, manake bosi anamhitaji ndani. Kwa hiyo binti yake Bella awe mtulivu tu, alikuwa anapaswa kwenda nyumbani na si kuja kazini kwa mama, manake mama alikuwa busy kwelikweli mpaka muda wa msosi sometime huwa anakosa, na ndio maana mama alikuwa anaibugia tu ile soda. Mara ghafla mama kana sema ngoja nizame ndani kwa bosi, manake bosi ananihitaji, kwa hiyo binti yangu wewe subiria. Yani mama anahekaeka kama zote unaambiwa, lakini binti yake Bella kana shangaa tu. Basi akana ingia hapo ofisini anakaa. Mama akana mwambia binti yake Bella, Bella, nimeshakutumia address, kwa hiyo lazima urejee nyumbani, huwezi kuendelea kukaa hapo ofisini, manake mimi niko busy kweli kweli. Binti yangu Bella, nimeshakutumia address ya sehemu ambayo unaishi, kwa hiyo hebu fanya uwe nyumbani. Lakini binti yake Bella kana naona hapana, anamuona mama iko busy kweli kweli. Binti Bella kana naona usinitanie, yani kwa nini bosi wake na mama anampelekesha kiasi hiki mamangu? Ngoja. Binti Bella unaambiwa kana funga safari, anakuja kusama mpaka huku ndani kwa bosi wake na mama. Bosi anaendelea kumwita Helen tu. Helen uko wapi? Manake kuna kazi ambazo bado hujamalizia, hebu njoo malize. Mara ghafla bosi Akana shangaa kuna huyu binti anaingia tu. Huyu binti nani tena? Kumbe ndio binti Bella. Bosi hamjui kabisa. Binti akana mfokea kinoma bosi unaambiwa. Bella akana muuliza bosi Jabi, kwa nini unampelekesha kiasi hicho mamangu? Mimi nauliza eti mamangu amekosea nini? Mbona unampelekesha kiasi hicho? Mara ghafla mama naye akana kuja ili anamtuliza tu binti yake Bella kwamba Bella, acha nikafanye kile ambacho bosi Jabi amenituma. Lakini binti Bella ili akana beba kwanza ufunguo kwa mama, anamwambia mama, hauwezi kwenda kokote kule, naweka ufunguo hapo kwenye maziwa. Kama bosi mjanja aje abebe hapa, halafu akutume ndio ataona sasa. Alafu ngoja kwanza nafunga mlango kabisa. Yani mama sasa hivi hawezi kutumwa tena. Yani unaambiwa binti Bella ile akaa mkali kinoma kwa bosi, anamwambia bosi anamtuma mno mamake, sasa inatosha. Na ile bosi Jabi akaa anapiga makelele tu kwamba Helen, hakikisha unaenda kufanya kazi ambayo nimekuambia ukafanye. Beba ufunguo kwa huyo binti yako, fungua mlango, halafu nenda ukafanye kazi ambayo nimekutuma uende ukafanye Helen. Lakini unaambiwa binti yake na mama Helen, huyo binti Bella, binti anasema hapana bosi, yani huwezi kuendelea kumpelekesha mamangu tena. Mamangu yani hapa ndani atoke kabisa. Mimi nakwambia hivyo bosi wake na mamangu, ushampelekesha mamangu vya kutosha, umeshamtumikisha mamangu vya kutosha, kwa hiyo hauwezi kumtumikisha tena. Da, ile mama Helen akana anza tu, manake binti yake Bella anaweza sababisha mama akafukuzwa kazi ujue. Basi akana mbembeleza tu mtoto wake kwamba mwanangu, subiri nikafanye kile ambacho bosi amenituma, manake sije nikatimuliwa kazi bure. Masaa yake endelea kusonga mbele. Basi hii yote ni ndani ya Cape Town nchini South Africa. Baadaye mama Helen ameshamaliza kazi, wamepanda kwenye gari ya bosi mama Helen pamoja na mtoto wake Bella, na hii ni safari ya kwenda nyumbani kwa bosi wake na mama Helen. Binti yake na mama Helen kwenye gari ili amekaa kimya tu, hataki kabisa kuzungumza na huyu bosi, manake ana mind kinoma unaambiwa. Mama anaendelea kuzungumza na Helen tu. Baadaye wakawa wanafika nyumbani kwa bosi. Binti Bella ili akana shangaa tu mjengo wa bosi Jabi. Basi akana muuliza bosi, bosi samani, naomba kuuliza, manake mjengo wako ni wa kifahari kwelikweli, kwa hiyo chumba changu cha kulala kitakuwa ni kipi hapa ndani? Lakini bosi Jabi ili akanajibu kimkato tu bibie kwamba wewe sio mpenzi wangu, kwa hiyo fanya utafute chumba chako mwenyewe, halafu usinzoee. Saa binti, sitaki kabisa mazoea. Kweli binti Bella yeye akana ingia zake anapata chumba cha kulala hapa ndani. Basi binti akana sema, oh, hapa ndani ni pazuri kwelikweli, basi hamna shida, mimi nitalala zangu hapa ndani, manake nimepakubali kinoma. Na huko upande wa pili kwa mama Helen, basi akana ambiwa na bosi Jabi kwamba kuna ripoti ya dokumenti ambazo zinahitajika kwa masaa 3. Mama Helen hakikisha kwamba anashughulikia mapema mno. Basi mama akana sema hamna shida, ngoja ashughulikie. Na huko upande wa pili kwa binti Bella, Bella baada ya kuzama hapa chumbani, basi unaambia binti Bella yeye amekikubali kinoma ikichumba, na ile akana zama hapa bafuni anakoga tu kwenye jakuzi. Yani unyama fulani hivi ni mingi tu. Binti anaoga huko anasikiliza muziki akiwa na kitaulo tu unaambiwa. Yani buruda ni mingi sana unaambiwa, starehe kama zote. Kumbe na huko kwa mshikaji bosi Jabi, naye pia alikuwa anajisikia uchovu kinoma, akanaona ngoja niingie zangu bafuni nikoge. Ile anaingia bafuni kwenye bafu lake, anashangaa namuona huyu binti. Bosi akana shangaa tu, alafu binti ndio akavaa kitaulo tu unaambiwa. Bosi akanauliza, hivi wewe shida kwako ni gani mpaka umeingia kuoga kwenye bafu langu? Wewe una shida gani? Bosi Jabi kakasirika kinoma, lakini binti Bella akanajibu kwamba uliniambia nitafute chumba chochote kile ambacho mimi nataka, mimi nikakipenda hiki chumba, manake kilikuwa kizuri kwelikweli, na nikapenda ile bafu pia. Mimi sikujua kwamba ni lako, manake wewe ndio uliniambia nichague chumba chochote kile ambacho mimi nataka. Kwa hiyo ndio hivyo. Bosi unaambiwa kana kasirika na mtimua tu, hebu toka hapa muone. Bosi akana geuka zake upande wa pili, na ile binti anavaa zake taulo vizuri anaondoka. Masaka endelea kusonga mbele, binti anapiga stori kwelikweli baadaye na mama hapa mjengoni kwa bosi. Mama akanamuuliza binti yake, binti yake ana mpenzi. Ile binti Bella kanaeleza kwamba mama, yani wewe acha tu, nilikuwa na mpenzi wangu lakini nilimfuma akiwa na mwanamke mwingine, tena huyo mwanamke namjua kabisa, jina lake anaitwa Jennifer. Basi ndio hivyo, baada ya kumfuma mpenzi wangu mimi tukaachana kabisa na mpenzi wangu, kila mmoja akashinda mechi zake. Mama kana mfariji tu binti yake, anamwambia kwamba najua binti yangu, pengine labda wewe sio binti mrembo kiasi hicho, lakini nikwambie kitu, wewe ni binti yangu bora sana, kwa hiyo usijali kabisa, na ndio maana mimi mama yako napambana kinoma, hii yote ni kwa ajili yako binti yangu Bella. Na huyu bosi wangu labda pengine akawa ni bosi ambaye huwa anitendei vizuri, lakini usijali kabisa binti yangu, kila kitu kitakuwa unyama mwingi hapa ndani, wewe endelea kuenjoy tu hapa ndani. Kweli siku ambayo inafuata binti kashaambiwa na mama yafurahie tu hapa ndani. Binti Bella kana ingia zake kwenye swimming pool na ile anajiacha tu na kingo fulani hivi cha kwenye maji, binti anaendelea kuenjoy tu unaambiwa. Mara ghafla binti huwezi kuamini akanapewa taarifa kwamba mpenzi wake ambaye alikuwa anamchiti binti amechukua moja kati ya project za binti ambazo walipanga pamoja na mpenzi wake kwamba wataenda kuzifanyia kazi.
Sasa baada ya kuachana, aliyekuwa mpenzi wake amekamata hizo project kwenda kupeleka kwenye kampuni na anasema ya kwamba hizo project ni zake kabisa. Ile binti Bella baada ya kusikiliza sauti akawa anaona usinitanie, naenda kumfuata kwako wewe mshikaji, ananichukuliaje hivyo? Ngoja. Binti Bella akanafunga safari mpaka kwa huyu mshikaji ambaye alikuwa ni mpenzi wake na binti, na amekamata wazo la binti anakuja kulitoa kwenye hii kampuni, anasema ni lake eti. Unaambiwa binti Bella kana mpigia makelele kinoma, ili anamfokea tu kwamba mimi naye tulikuwa kwenye mahusiano, baada ya kuachana umekamata wazo langu, eti unakuja hapa kwenye kampuni unasema ni la kwako. Hapana, wewe mwanaume ni mwongo kwelikweli. Bosi ambao unahitaji kubeba ile wazo, huyu mwanaume ni mwongo, kanibia wazo langu mimi nakwambia. Lakini mshikaji akawa mkali kwelikweli kwa binti Bella. Binti Bella inakuja kuonekana ile wazo hata si la kwake kabisa. Da, ile binti Bella kinyonge kwelikweli, yani mshikaji kamchiti na kamwacha, na wazo la binti ile kalibeba kabisa. Binti Bella ikitu inamkata vibe kwelikweli, unaambiwa. Baadaye akanarejea kwa huyu mshikaji bosi Jabi hapa ambako anakaa mjengoni. Basi akanaona ngoja asambe zake tu kwenye swimming pool, aendelee hata kuogelea ili apoze mawazo kidogo, manake alichomfanyia aliyokuwa mpenzi wake wa zamani sio poa kabisa, kimemkata vibe kabisa binti Bella. Bella anaogelea zake kwenye swimming pool, anashangaa kumbe ndio kuna bosi ule mshikaji Jabi, na bosi Jabi anamtimua kabisa kwamba nani kakuruhusu uogelea hapa ndani? Hii swimming pool ni kwa ajili yangu mi bosi, embo ondoka kabisa hapa, toka hapa. Da, ile binti Bella kinyonge tu kana ondoka zake. Baadaye anazungumza na mama, anamwelekeza mama kwamba mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wangu, yani yule mshikaji, huwezi kuamini amekamata wazo langu la project na ameenda kuuza kwenye kampuni, eti anadai ya kwamba lilikuwa ni wazo lake, na ninavyojaribu kwenda kumzuia amenizingua kabisa, yani anajifanya anijui kabisa. Hiki kitu kinaniumiza kwelikweli mama. Basi mama Helen akana mjali kwelikweli binti yake Bella kwamba Bella asiwaze kabisa, yani haijalishi binti anapitia nini. Mama anamwambia yani we binti ni binti wa muhimu kwelikweli kwangu, yani mama yako nakupenda kuliko maelezo, kwa hiyo usiwaze na hata usipagawe kabisa, mama yako nakukubali kwelikweli binti yangu Bella, na naenda tu kumshughulikia bosi Jabi nje na nitarejea kwako binti yangu, nitashughulikia kila kitu kuhusiana na wewe binti yangu, yani usiwaze kabisa. Baadaye binti anatoka zake hapa nje, anashangaa namuona bosi Jabi. Bosi Jabi ni kama vile amkubali kabisa ubinti Bella hapa mjengoni. Baadaye bosi Jabi akanamwita mama Helen na ile anamuuliza kwamba Helen, nimekuajili hapa ndani wewe au nimemwajili binti yako? Lakini dada Helen akanasema umeniajili mimi bosi na umeniajili kama msaidizi wako bosi Jabi. Basi bosi Jabi akanamwambia ndio Helen, kama nimekuajili kama msaidizi wako, kwa hiyo sitaki kumwona binti yako hapa ndani amekaa anasikiliza manyimbo yake ya huzuni huzuni tu. Ile mama Helen akanaomba tu msamaha kwa bosi kwamba bosi msamehe tu binti yangu, kuna kitu ambacho anakipitia, najua kila kitu kitakuwa sawa. Kama alikuwa anasikiliza manyimbo yake ya huzuni, wewe msamehe tu, kila kitu kitakuwa sawa. Yuko hapa kwa ajili ya kupata likizo na mama baada ya kuhitimu chuo. Kwa hiyo bosi wangu Jabi, mimi naomba tu mvumilie, nitatoka naye out kuhakikisha kwamba anafurahia kweli kweli na binti yangu anakuwa sawa. Ile bosi kishingo upande akawa nakubali. Basi mama Helen baadaye akawa anatoka na binti yake Bella, wanakuja pande hizi wanafurahia kinoma. Yani mama ile anahakikisha binti yake anafurahia kweli kweli, anampiga mapicha tu unaambiwa, na ile baadaye anakuja kumleta shopping, yani anamfanyia vitu kibao tu ambavyo binti Bella atajikuta anapata furaha kweli kweli, na ile aachane kabisa na huzuni kutokana na kile ambacho anakipitia. Basi mama anampeleka sehemu nyingi kweli kweli binti yake Bella, ile Bella afurahie tu, yani awe na vibe ile mbaya. Masaka endelea kusonga mbele. Baadaye Bella kana kuja kurejea hapa mjengoni, basi amekaa zake pembezoni kwenye swimming pool akiwa anawaza tu. Mara ghafla bosi Jabi akawa anakuja, anamwambia Bella, najua nilikukanya marufuku kuingia kwenye swimming pool, na ndio maana umekaa hapa hujaingia, najua hautoingia kabisa, manake nilishakupiga marufuku. Binti Bella kanaona ng'aa, naona bosi aunijue sasa, ngoja naingia kwenye swimming pool lako na naogelea, na hata nawe pia ukiingia mimi sijali wala cha nini. Yani leo sikuogopi kabisa bosi Jabi, manake umezoea kunipeleka peleka tu, kwa hiyo mimi siogopi kabisa. Kama unahitaji kuingia nawe pia ingia. Basi binti Bella na kingo chake cha kuogelea ile akanaogelea tu, bosi Jabi anamshangaa kinoma, ile akanamwambia ngoja nikwambie kitu binti, yani unajitia jasiri kinoma, lakini nikwambie kitu, hakuna msichana mwenye umri wako ambaye anaweza kuwa jasiri hapo ulipo. Najua unaogopa kinoma, yani wasichana wa umri wako najua kabisa hawana kabisa ujasiri, hapo unaigiza tu ujasiri, lakini unaogopa kinoma. Kweli binti Bella ile akanaogelea, lakini kumbe alikuwa anamuogopa kinoma mshikaji bosi. Baadaye binti Bella amekasirika, ile akanaondoka tu anampita bosi. Bosi Jabi baadaye anazama ndani, ile anawaza tu, unajua kama sijamtendea vizuri yule binti watu Bella alikuwa naoga, halafu mimi kama kuna namna kama nikaa namtisha hivi yule binti, halafu yule binti mbona ni bunge moja la piskali, jinsi ambavyo alikuwa amevaa kile kinguo. Da, huyu binti nipite naye nini? Yani huyu binti ipo siku, ngoja nitaichakata tu mbususu yake, nyitulieni. Bosi Jabi anaendelea kuwa na mawazo kwelikweli, manake anahisi ya kwamba Hajamtendea vizuri kabisa binti Bella. Mara ghafla mama yake na Bella kana kuja, huyu mama Helen anamuuliza bosi Jabi, mbona umekaa mpaka sasa hivi hapa muda huu? Lakini bosi Jabi akanamwambia mama Helen, mama Helen wewe usiwaze kabisa, mimi niko sawa. Basi mama Helen akanaondoka, lakini bosi Jabi ana mawazo kweli kweli. Na kwa upande wa pili kwa binti Bella, ile binti akana lala zake tu. Ikani siku ambayo inafuata, bosi Jabi ni kama ana mawazo kweli kweli hapa mjengoni, anaanza tu, manake ni kama alimtendea vibaya kweli kweli binti Bella. Basi leo bosi Jabi bado kuna namna ambavyo kama ana mawazo kweli kweli, na ile wakawa wanatoka na mama Helen msaidizi wake, wanakuja mpaka pande hizi. Bosi Jabi akanamuuliza mama Helen, kumbe mama Helen ana mtoto. Mama Helen akanasema ndiyo, nilivyokuwa binti kuna mwanaume ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, basi nilikuwa namkubali kinoma, baadaye akanipa ujauzito, na baada ya kunipa ujauzito alinikataa kabisa ule baba kwamba ile mimba sio ya kwake kabisa, kwa hiyo yeye hahusiki. Ndio hivyo tena, nikapambana mwenyewe kumlea huyu mtoto, ndio maana unaona nikanafanya kazi kwako kwa bidii kweli kweli. Hii yote ni kuhakikisha kwamba namtunza vizuri kweli kweli binti yangu Bella. Basi ndio hivyo tena, baada ya Jabi pamoja na mama Helen kutoka, baadaye akawa anarejea nyumbani. Wanamshangaa huyu binti Bella anahitaji kuondoka kabisa hapa mjengoni, lakini mama akawa anambembeleza tu binti Bella, Bella asiondoke kabisa hapa mjengoni, manake binti Bella alikuwa amekamata begi anaondoka kabisa. Basi mama anambembeleza na anamwambia binti yake Bella ili abakie tu mjengoni. Kweli binti Bella kana baki. Baadaye binti Bella kanaingia zake hapa kwenye swimming pool, ili anaendelea kuoga huku anacheza mpira tu, naambiwa. Yani Bella anajikuta anafurahia kwelikweli, na ile bosi Jabi amekaa pembezoni tu hapa. Mara ghafla bosi ni kama kuna kitu ambacho kinaendelea anavyomtazama huyu binti Bella. Baadaye binti Bella akawa anatoka zake kwenye swimming pool, na ile anakuja kamata taulo hapa pembezoni kwa bosi. Binti Bella anazama ndani, bosi anatazama tu. Manake binti kavaa kingo fulani hivi cha mitego mitego kinoma. Yani bosi anajikuta anamtamani kwelikweli binti. Yani bosi sasa hivi kama kuna namna anajikuta anamkubali kwelikweli binti. Masaa yakaendelea kusonga mbele, baadaye ikawa ni muda wa msosi. Mama Helen anakuja kumwandalia msosi bosi Jabi. Bosi Jabi akanauliza, kwa hiyo hiki chakula tunakula peke yetu, mbona simuone kabisa binti Bella? Bella yuko wapi? Itakuwa ni vizuri na Bella naye pia aje tupate chakula wote. Bosi kama kuna namna ashaanza kumuelewa bibie Bella. Mama kana jibu kwamba ngoja nikambembeleze kama atakubali kuja kula chakula na sisi hapa sebreni, manake nilimwambia ye bado kalala tu chumbani. Mama kana funga safari tena mpaka kwa binti yake Bella chumbani, anakuja kumwambia Bella, twende tukapate chakula wote sebreni, bosi anakuhitaji tukapate chakula wote pale sebreni. Kwa hiyo twende zetu binti Bella, haijalisha kwamba labda huyu bosi alishako kukosea, labda alikuwa anakudharau hapa ndani, lakini yote sahau, napotezea tu, twende tukapate wote chakula. Ile binti Bella kama kuna namna akana goma, lakini baadaye kweli akawa anakubali na ile nashuka sebreni. Yani binti Bella ni bonge moja la piskali. Ile mshikaji bosi tajiri bilionea Jabi ile anamtazama kinoma, kama kuna namna bosi sasa hivi kashaanza kupagana na huyu binti, lakini baadaye wenyewe akawa wanagonga tu msosi kwa pamoja, yani wanagonga msosi hapa ndani kama familia, bosi Jabi, mama Helen pamoja na binti Bella. Na baadaye baada ya msosi, basi binti Bella kana shangaa tu anafuatwa na bosi Jabi. Jabi anakuja kumwambia binti kwamba samani kwa jinsi ambavyo mara ya kwanza nilikuwa sikuheshimu hapa ndani, nilikuwa nakuchukulia poa tu, yani kuna namna ambavyo nilikuwa nakuchukulia namna gani vipi, kwa hiyo samani sana kwa kuto kukuheshimu, lakini sasa hivi yani hapa ndani jisikie tu kama vile upo ndani kwako, yani we enjoy tu, furahia jinsi ambavyo unataka. Basi binti Bella kana sema hamna shida, kamuelewa kabisa umwamba bosi Jabi. Siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni siku ambayo inafuata. Binti Bella anashuka zake hapa sebreni, anashangaa anamuona mshikaji ambaye alikuwa ni ex wake na alimwacha kitambo, na amekuja hapa ndani na mpenzi wake wa sasa hivi bibia Jennifer. Bibia Bella hii kitu ni kama inamuumiza kinoma. Bella naye pia kana kuja anakaa pembezoni kwa bosi Jabi. Bella anajifanya kati yake na Jabi ni mtu na mpenzi wake, manake mshikaji ambaye alikuwa ni mpenzi wake na Bella alimuumiza kwelikweli bibia Bella, na leo mshikaji amekuja kuleta moja kati ya project kwa bosi Jabi. Sasa binti Bella naye pia hataki kabisa unyonge, kuonekana aliachwa na mshikaji mpaka leo yupo single. Bella unaambiwa akanajifanya kama vile Jabi ni mpenzi wake, wanagiana kisi tu. Baadaye wanatambulishana, Bella ndio akanasema kwamba huyu Jabi ni mpenzi wangu, na Jabi naye akanajibu kwamba binti Bella ni mpenzi wangu, tupo kwenye mahusiano sasa hivi. Basi mshikaji ambaye alimwacha dada Bella ile akana shangaa tu, nilimwacha binti Bella na nikabeba project yake, alafu Bella sasa hivi yuko na bonge moja la tajiri, yani tajiri ambaye mimi nakuja kwake kuuza project, kumbe ndio mpenzi wake na Bella. Ile mshikaji ambaye alimwacha Bella akana shangaa tu huko anaondoka. Baadaye bosi Jabi hapa mjengoni akana mshangaa tu Bella, kwa nini Bella alifanya vile? Lakini Bella akanamwambia bosi Jabi kwamba ile sio kitu cha ajabu kabisa, yani ni kawaida tu, nilikuwa nataka yani ex wangu asinione mimi mnyonge kabisa, aone na mimi nipo kwenye mahusiano.
Kwa hiyo hamna kitu ambacho kimetokea, yani fanya ilikuwa ni sawa tu. Basi bosi Jabi pamoja na Bella sasa hivi wakajikuta wanapiga mastori, wanaendelea kuwa karibu. Siku zikaendelea kusonga mbele, mama yake na Bella, mama Helen, anaendelea kumhudumia bosi vizuri kwelikweli hapa ndani. Na leo mama Helen ile akana muondoka, anamwaga tu binti yake Bella kwamba binti yake Bella awe makini kwelikweli hapa ndani. Lakini baadaye binti Bella anakamata moja kati ya kiujumbe, anakuja kukipeleka kwa mshikaji bosi Jabi. Bosi Jabi amekaa zake hapa nje anaendelea kufanya project, akawa anashangaa kuna hiki kiujumbe. Binti Bella anamuomba kwelikweli bosi Jabi watoke kwa pamoja waende wakafurahie. Ile bosi Jabi amesoma, akawa anashangaa tu, naambiwa anatabasamu tu kwamba binti Bella eti anataka atoke na mimi, lakini okay, hamna majoto, hamna shida. Siku ambayo inafuata binti Bella tayari kabisa ameshajiandaa kutoka, na ile bosi Jabi anamuuliza tu Bella, yani Bella umeshajiandaa kabisa kutoka, hata sijakukubalia bado kwamba nitatoka na wewe au sitatoka na wewe, lakini umeshajiandaa tayari. Basi huwezi kuamini, kumbe bosi Jabi ameshakubali kutoka na Bella. Hawa wawili wakawa wanatoka sasa hivi. Unaambia baada ya hawa wawili kutoka, wakawa wanajikuta wanafurahia kinoma, manake bosi Jabi yeye kuna namna sasa hivi anajikuta anamkubali kinoma bibi Bella. Basi wanakuja pande hizi wanafurahia hao, yani wewe acha tu, ilikuwa ni vibe ya dunia nzima. Basi mshikaji tajiri Jabi akajikuta anampitisha bibi Bella kila sehemu, yani anamtembeza bibi Bella sehemu za kifahari kwelikweli. Basi wanajikuta ile wana vibe mbaya, unyama fulani hivi ni mingi kwelikweli. Yani mjomba, unaambiwa ilikuwa sio poa kabisa. Dada Bella anajikuta anapata kifuraha fulani hivi, we acha tu, manake katembezwa sehemu nyingi kwelikweli, yani kapelekwa sehemu kibao unaambiwa. Baadaye anakuja kuletwa pandisi kwenye gari, yani bibia kwake inakuwa ni bonge moja la furaha. Basi unaambiwa dada Bella pamoja na bosi sasa hivi, yani wawili wanajikuta hapo karibu kwelikweli. Wakati mara ya kwanza bosi alikuwa anamchukulia poa kwelikweli bibia Bella, anamwona kama ni dada ambaye amekuja kumvurugia furaha yake tu pale ndani, lakini sasa hivi wanajikuta wanafurahia kinoma, baba we acha tu. Baadaye binti Bella kana rejea nyumbani, ila anatizama tu picha kwenye simu jinsi ambavyo walivyokuwa wanatoka walikuwa wanafurahia. Basi binti anajikuta ana furaha kwelikweli, na mamake na Bella kumbuka alikuwa katoka, kwa hiyo hajui kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Bella pamoja na mshikaji bilionea Jabi. Mama anakuja kumwamsha binti yake, anamuuliza mama, baada ya kuondoka walikuwa wanaishi vizuri tu hapa ndani? Basi binti anamjibu mama kwamba walikuwa wanaishi vizuri tu, yani walikuwa wanafurahia kwelikweli, kila kitu ilikuwa ni unyama mingi. Basi baadaye baada ya mama kuondoka, unaambiwa binti Bella ile akaa anatazama tu zile picha jinsi ambavyo walikuwa wanafurahia, na baadaye binti akaa anakuja kwenye swimming pool, yani sasa hivi wanafurahia kinoma kati ya Jabi pamoja na ubinti Bella. Sasa hivi wana vibe ile mbaya, wametengeneza bonge moja la ukaribu. Basi akiwa ni majira usiku anaendelea kuogelea tu unaambiwa. Baadaye binti Bella kana zama zake chumbani, anashangaa anaingia pandani, anazungumza na mama, manake mama sasa hivi kaondoka kabisa hapa mjengoni. Binti Bella yeye ndio kama anamhudumia wibosi Jabi. Anashangaa binti kaachiwa tu ujumbe na kaachiwa kadi ya benki. Basi akana ikamata kadi ya benki na anasoma ujumbe. Binti ameambiwa aende kununua chochote kile ambacho anataka kupitia hii akaunti ya benki. Kwa hiyo binti yani asiwaze kabisa, binti asihofie kabisa. Kweli bana, unaambiwa binti Bella kaenda zake kafanya shopping, kanunua bonge moja la gauni. Bella kapendeza mpaka utamtamani. Na leo Bella pamoja na Jabi ile wakawa wanatoka, wanakuja pande hizi, basi wakawa wanagonga dina, huku wanagonga mashampeni tu, unaambiwa vibe fulani hivi ni kama lote, yani walikuwa na vibe ile mbaya, wewe acha tu. Basi baadaye mpaka majira ya usiku akawa wanakuja kurejea nyumbani. Yani binti Bella kalewa chakali chakali, unaambiwa hajitambui kabisa. Na mshikaji tajiri Jabi basi akawa anambeba binti Bella, wanaingia zao hapa mjengoni. Yani ileo ametengeneza bonge la ukaribu ambao sio kawaida kabisa. Baada ya kurejea nyumbani, kati ya Bella pamoja na Jabi wakawa wanalala pamoja, na baada ya kulala pamoja, basi tajiri Jabi akawa anajikuta anaichakata kwelikweli mbususi ya bibie Bella. Yani wawili wameshaingia kwenye mahusiano. Na mwamba tajiri Jabi yani leo kaichakata ipasavyo, unaambiwa. Ikawa ni siku ambayo inafuata, majira ya asubuhi kuna pambazuka. Binti Bella jana alikuwa kalewa chakali chakali, kalala na bosi. Basi akawa anaamka mapema kabisa ili hata amwandalie breakfast mwamba Jabi. Anakuja hapa jikoni, mama yake na Bella kumbe amesharejea hapa mjengoni, manake mama alikuwa ameondoka. Basi mama akawa anashangaa tu, manake binti Bella ni kama anapambana kinoma, anataka kumhudumia mshikaji Jabi. Mama ile anashangaa tu, nini kinaendelea kwa binti? Mbona binti anahitaji kumhudumia kiasi hiki Jabi? Na Jabi akawa anakuja sebreni, manake wote wamelala pamoja, ile wanatazamana tu, kila mmoja anadua, na mama anashangaa kinoma, haelewi kabisa kinachoendelea kwa mtoto wake Bella pamoja na mshikaji tajiri Jabi. Majira ya jioni binti akana kuja zake kwenye swimming pool, anaingia pande hizi kuogelea. Ile anamuuliza Jabi, kwa hiyo Jabi, usiku wa jana mimi na wewe tumelala pamoja, na baada ya kulala pamoja, kwa hiyo tulifanya nini Jabi?
Tulifanya nini vile? Lakini mshikaji Jabi kana mposa tu binti Bella kwamba binti Bella asiogope kabisa, waingie kuogelea tu. Manake mshikaji tajiri Jabi anamwaminisha bibie Bella kwamba anampenda kinoma. Unaambiwa akawa wanafurahia tu leo kwenye swimming pool kati ya bosi Jabi pamoja na bibie Bella wakiwa kwenye maji huku wanaendelea kugeana kisi tu. Naambiwa mara ghafla, kumbe mama yake na Bella sasa hivi yuko hapa mjengoni, akawa na wafuma. Anakuja kushangaa, huyu mshikaji tajiri Jabi ni mshikaji ambaye hajatulia kabisa, alikuwa ni kicheche kinoma na sasa hivi ndio anafanya hivyo kwa binti yangu. Unaambiwa mama kana piga makelele kinoma, mama yake na Bella ili akana kasirika kinoma kwamba mshikaji Jabi ni mshikaji ambaye hajatulia kabisa, mshikaji alikuwa ni kicheche kinoma, na mbaya zaidi ameshatoka na mtoto wa mama Helen, wakati mama anamjua vizuri kabisa huyu bosi, na mama alikuwa anapambana kwelikweli kwa ajili ya mtoto wake Bella. Mama hiki kitu kikaa kinamuumiza kinoma, anafoka tu, na binti Bella akana sama zake hapa chumbani, maskini ya Mungu analia tu, anaumia, manake ameambiwa ukweli na mama kwamba ule mshikaji tajiri Jabi ni mshikaji ambaye alikuwa ni kicheche wa dunia nzima, hata hajatulia. Kwa hiyo na binti Bella naye kama alikuwa ajui ameshachezewa. Maskini ya Mungu, binti Bella amekaa zake pa chumbani anawaza tu, manake yeye alikuwa kashampenda ukweli kabisa ule mshikaji tajiri. Na huko upande wa pili kwa mshikaji tajiri naye pia sasa hivi alikuwa anampenda ukweli kabisa binti Bella, manake sasa hivi mwamba hata hakutaka kabisa kuendelea kwa kicheche. Basi anaangalia tu hizo picha kwenye simu kwa jinsi ambavyo walikuwa wanafurahia kinoma. Ile mshikaji tajiri Jabi anajikuta ana miss kwelikweli bibie Bella. Da, siku ambayo inafuata Bella pamoja na Jabi wakawa wanakutana. Ile Bella amekaa kimya kwelikweli. Tajiri Jabi anamuuliza Bella, kwa hiyo Bella hutaki kabisa kuzungumza, si ndio? Lakini binti Bella akawa anasema ilikuwa vizuri tu kukaa hapa ndani, kwa hiyo mi kesho naondoka pamoja na mama. Da, ile mshikaji tajiri Jabi akaa anawaza tu, na siku ambayo inafuata kweli binti Bella akaa anaondoka pamoja na mama. Binti Bella ndio hivyo tena, amepakiwa kwenye gari na bosi, ile wanaondoka kabisa. Basi wakawa wanafika pande za airport. Binti Bella ile tayari kabisa anaondolewa, lakini mshikaji tajiri Jabi akaa anazungumza, anasema sikia, mimi najua nimefanya makosa kwelikweli kutengeneza mahusiano na huyu binti Bella, lakini acha nizungumze ukweli, mimi nampenda kwelikweli huyu binti Bella. Binti Bella mimi nilitengeneza mahusiano sio kwa ajili ya kumchezea, licha ya kwamba zamani mimi nilikuwa naonekana nachezea mabinti. Kwa hiyo sasa hivi nilikuwa nimetengeneza mahusiano na binti Bella, mimi nampenda kwelikweli huyu binti, na samani pia kwa mama Helen, manake najua nimekukosea kwelikweli heshima, lakini ukweli ni kwamba mimi nampenda kwelikweli binti yako, na malengo yangu hata ilikuwa sio kumchezea kabisa. Kwa hiyo mama, mimi naomba nisamee tu, niko tayari kabisa kumuoa binti yako na nipo tayari kabisa kutulia na binti yako, manake nampenda kinoma. Basi huwezi kuamini binti Bella akana mkimbilia tu Jabi na ile anamkumbatia anafurahia kinoma. Basi na mama yake na Bella, huyu mama Helen naye pia akana furahia kinoma, manake mshikaji amesema atamuoa huyu binti na mama Helen hatoendelea kuwa mfanyakazi tena, mama atakuwa kama familia sasa hivi. Ina maana hao itakuwa kama ni familia moja sasa hivi. Binti Bella atakuwa ni mke wake na Jabi na mama ndio mama mkwe. Kwa hiyo sasa hivi hii ni familia. Basi unaambiwa wakawa wanafurahia kinoma, yaani vibe ilikuwa ni kama lote, unyama wakawa ni mingi kwelikweli, unaambiwa. Basi ile mara pap maandishi yakawa yanapita, halafu filamu likawa linaisha. Hebu niambie hapo chini kwenye comment mwenetu, vipi filamu ilikuwa unyama ni mingi sana ama filamu haikuwa unyama mingi sana? Dondosha comment yako hapo chini niambie, filamu ilikuwa ni vibe mingi sana au filamu haikuwa ni vibe mingi sana? Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na unyama utakuwa ni mingi sana, usikose mwenetu.
Roboti, movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari. Maunyama fulani nachanganya na kachumbali, ukishazama humo vinega